Viongozi wa kijeshi wa Niger wamebadilisha majina ya barabara na kumbukumbu zilizokuwa na majina ya Kifaransa katika hatua ya hivi karibuni ya kukata uhusiano na nguvu ya zamani ya kikoloni ya nchi hiyo. Avenue Charles de Gaulle katika mji mkuu Niamey sasa inaitwa Avenue Djibo Bakary kwa heshima ya mwanasiasa wa Niger aliyekuwa na mchango mkubwa katika harakati za uhuru wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Sehemu kubwa ya barabara zetu, mabarabara makubwa na mitaa yana majina yanayokumbusha mateso na unyanyasaji ambao watu wetu walipata wakati wa dhiki ya ukoloni, alisema msemaji wa jeshi Meja Kanali Abdraman Amadu. Uhusiano wa Niger na Ufaransa pamoja na washirika wengine wa Magharibi ulidorora baada ya Rais Mohamed Bazoum kuondolewa madarakani kwa mapinduzi mwaka jana. Kama majirani zake wanaoongozwa kijeshi Mali na Burkina Faso, Niger imejitafutia urafiki na Urusi kwa msaada wa kijeshi wakati wasi wa jihad ukitishia eneo hilo, na nchi hizo tatu zimeungana na kuunda kile wanachokiita muungano wa nchi za Sahel. Wakati wa utawala wa Bazoum, Ufaransa ilikuwa na zaidi ya wanajeshi 1500 walioko Niger kusaidia kupambana na vikundi vya jihad vinavyohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State. Wote waliondoka mwishoni mwa mwaka jana. Sherehe ilifanyika Niamey Jumanne kuadhimisha mabadiliko ya majina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na barabara ambayo hapo awali ilikuwa imepewa jina la jenerali wa Kifaransa, pamoja na kumbukumbu ya vita iliyojengwa kwa kukumbuka wale waliokufa katika vita vikuu vya kwanza na vya pili vya dunia. Sasa inatoa heshima kwa wahanga wote wa kiraia na kijeshi wa ukoloni hadi sasa. Charles de Gaulle alikuwa mwanajeshi na mwanasiasa aliyefanya serikali ya Ufaransa uhamishoni wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati vikosi vya Ujerumani wa Nazi vilipovamia Ufaransa. Alikuwa kiongozi wa vikosi vya Ufaransa huru. Waafrika wengi katika koloni za Ufaransa walijitolea kupigania vikosi vya Ufaransa huru, ingawa wengi wao pia walilazimishwa kuingia jeshini. Takriban 400,000 walitoka Algeria, Morocco na Tunisia na zaidi ya 70,000 kutoka Senegal na koloni zingine za Afrika zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Walishiriki katika kutua kwa washirika kusini mwa Ufaransa mnamo Agosti mwaka 1944, ambayo ilikuwa muhimu katika kuwatoa Nazi kutoka eneo hilo. Sehemu nyingine iliyofanyiwa mabadiliko katika Niamey ni mnara wa jiwe uliokuwa na maandishi afisa wa kikoloni wa Kifaransa na mpelelezi Parfait Louis Montel. Alisafiri kutoka Senegal mwaka 1890 kuvuka Afrika Magharibi, akiandika kitabu kuhusu safari yake ya miaka miwili. Picha yake sasa imebadilishwa na kibao chenye picha ya kiongozi wa kimapinduzi wa Burkina Faso Thomas Sankara, mzalendo maarufu Afrika ambaye aliuawa mwaka 1987. Wakati wa uongozi wake alianzisha sera ya kigeni ya kupinga ukoloni iliyopinga mamlaka ya Ufaransa ambayo iliendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika makoloni yake ya zamani barani Afrika. Mabadiliko mengine muhimu ya jina ni Place de la Francophonie ya Niamey, iliyokuwa imetajwa kwa jina la kundi la mataifa yanayozungumza Kifaransa. Badala yake sasa itajulikana kama Place de Alliance des Etats du Sahel baada ya muungano mpya wa nchi hiyo na Burkina Faso na Mali. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.